Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamalta ala alladhina min qablina. Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana wansurna alal qaumil kafirin.
Mashallah, shukran, barakallahu fik. Lazima nijikamue leo niangalie hata kama ni M-Pesa tu tukuzawadie inshallah. Yaitwaje madrasa? Kati hapo. Yaitwa Madrasatu
Uqba Dar.
Uqba Dar. Oh, Uqba Dar. Fa ni'ma Uqba Dar. Inshallah Uqba Dar. Na ile ino gani? Madibwana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa baad. Tayari ha? Haya, kwa mara nyingine tena tumerudi tena hapa kwenye kijiji cha Madubwani na tumerudi kwa minajili ya kuja kufungua mradi wa kisima, lakini kabla hatujafika kwenye mradi wa kisima, hapa mnaona hapa ni wale wale wanafunzi wetu ambao madrasa wanaosoma ndio hii mbele yetu, na tulisema ya kwamba madrasa hii yahitajika kufanyiwa ukarabati kwa sababu kwanza, jambo la kwanza kama ulivyoona wanafunzi ni wengi na madarasa ni madogo, na la pili pia hiyo madrasa yetu tukiingia ndani hapo yahitajika ifanyiwe ukarabati kwa sababu floor yake haiko sawa, bati lake haliko sawa. Kwa hivyo tutafurahi iwapo tutapata wafadhili waweze kuungana na sisi tuhakikishe tumeweza kuipanua hii madrasa na pia kuifanyia ukarabati ili watoto wetu wapate kusoma vizuri. Alhamdulillah tumeweza kupata kisima. Tukiondoka hapa tutakwenda kukiangazia pale, na hivi sasa nitamuomba mmoja katika vijana wetu aje atusomee tu Qur'ani, atupumbaze kidogo inshallah. Ustadh, unaweza kumleta yule yule atakuja yule ile.
Abu Shuraim, kuna ule msichana wetu ule.
Ah, sawa. Siku ile tusoma Qur'ani, siku ile nyingine dua, labda leo utatusomea nini?
Sijui njoo yuko wapi? Hebu Ustadh.
Naam.
Huyu mtoto wetu huyu.
Utatusomea nini leo?
Nenda kwa.
Leo utatusomea nini leo?
Amana Rasul.
Amana Rasul. Basi tusomee hiyo. Hiyo ni aya muhimu sana, akhir suratul Baqara. Hizi ni aya ambazo kwamba ni muhimu sana, tumehimizwa kuzisoma, na ni aya ambazo kwamba ni kinga, mtu kujikinga na madhara mbalimbali, mojawapo kujikinga na majini wale wabaya. Ingawa tuliotakiwa sisi haswa ni kuisoma Suratul Baqara nzima. Mtume asema nyumba ambayo yasomwa ndani yake Suratul Baqara, basi jini hakurubii, jini mbaya hakurubii kwenye nyumba kama hiyo. Kwa hivyo msichana wetu huyu asema atakutusomea Amana Rasul. Hatusomee.
Amana Rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamalta ala alladhina min qablina. Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana wansurna alal qaumil kafirin.
Mashallah, shukran, barakallahu fik. Lazima nijikamue leo niangalie hata kama ni M-Pesa tukuzawadie inshallah. Anasema pia katika aya hizo ni dua hiyo, mwenyewe apenda akija hapa pia aombe dua ili Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu na pia atupe kheri. Na miongoni mwa kheri ambapo kwamba tunazitarajia ni hizo hizo tunawaambia ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni kheri ya wao kupanuliwa hii madrasa na kufanyiwa ukarabati. Maji alhamdulillah washapata.
Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hivi sasa tutaenda kufungua mradi wetu wa kisima, mradi ambao umesimamiwa na mamama zetu au na kikundi cha kina mama wa kutoka Dubai. Mwenyezi Mungu awahifadhi. Tuwaambia mama zetu Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, kwa sababu ni mahali hapa hapa kulikuwa hakuna maji. Ili wapate maji watoto wetu hawa na wakazi wa hapa ni lazima watembee masafa marefu, lakini kuanzia hivi sasa hawatakuwa wakitembea masafa marefu, maji watakuwa wakiyapata hapa hapa. Kwa hivyo ni lazima sisi, ni wajibu tuwashukuru, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetufundisha mambo haya ya kushukuru watu, akatuambia man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, mtu ambaye hashukuru watu hata Mwenyezi Mungu hatomshukuru. Kwa hivyo sisi ni lazima, haswa mimi ni lazima mtu yote akitufanyia kheri tumwambie Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi na tumwombee dua. Kwa hivyo mama zetu kutoka Dubai, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Na si kisima hiki peke yake, tunajua kuwa ni visima vingi ambavyo kwamba mweza kuchimba, kimoja kiwa ni hiki na kingine tukitoka hapa inshallah tutakwenda kukiangazia, na visima viwili vingine ambavyo viko katika upande wa Tana River, upande wa Lamu huko, inshallah Jumatatu tutakwenda kuziangazia. Na khairati nyingi tunajua mnafanya, basi Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu na wala msirudi nyuma wala msituchoke, maanake kila tunapokwenda mahali tukiangazia shida moja mara hujitokeza na shida nyingine. Kama hapa tumekuja kutoka mara ya kwanza tukija tunajua ni habari ya kisima, mara tunaona kuna na jengo la madrasa linataka kufanya ukarabati. Tukienda sehemu nyingine ni hivyo hivyo, na hatuna budi sisi, yani baada ya kuyapata mashakili kama haya tuwaregeshee nyinyi watazamaji wapendwa kwa jumla, ili muweze kuyatatua baada ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inshallah tukiondoka hapa au kabla ya kuondoka, mimi nitapenda hii ni video kando, kisha kule tutatoa video nyingine ya kufungua kisima. Tutapenda tu ustadhi wetu na wewe uzungumze na watazamaji wapendwa kuhusu hii madrasa, umuhimu wake, ikiwa itakunjuliwa, ikiwa itatengezwa, umuhimu wake ni upi? Ingawa umuhimu ushaonekana, hebu onesha, angalia, ni watoto wengi hawa, ni zaidi ya watoto 100 hawa. Itakuwa si sawa, wengine waingia ndani, wengine nje, au waingia hapo ndani kama mbuzi, banda la mbuzi, kuwewe dhiki, joto, jasho, feni hakuna. Ushaona, itakuwa si sawa. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza nitashukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amejalia tukapata wafadhili. Alhamdulillah, tukitoka hapa tutaenda tukafungue mradi huo. Hakuna ama hatuna cha kuwalipa isipokuwa tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafungulie kila uzito Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wao awafanyie wepesi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo yao akawawekee katika pepo yake aliyoahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Upande wa madrasa nafikiri wanafunzi tunawaona ni wengi, lakini kwa sababu ya kuwa tumewapatia mapumziko, hawa ni wale tu wenye wako hapa majirani majirani ndio tumewaita, lakini wanafunzi wengi hapa hawapo sababu tumewapatia nafasi ya kupumzika. Lakini masikitiko ni kwamba hii madrasa yetu kama mnavyoiona hali si nzuri. Sasa ni wakati wa joto, humo ndani watu hawawezi kukaa, hawawezi kusoma, mazingira ni mabovu, na pia kukinyesha kuna vuja, na kuna ambao kwamba wanasoma nje pia kukinyesha masomo yaibidi yasimame, wanafunzi waingie ndani wasimame kwa sababu madarasa yanavuja, na isitoshe pia madarasa ni kidogo. Kwa hiyo tukipata madarasa mengine mbali na haya, tupate mengine kama manne, yote yawe ni sita, itakuwa kidogo wanafunzi wamepata nafasi yao nzuri ya kusoma, wajue dini yao, wajue pia tabia zao, na wajue pia namna ya kufanya ibada. Tukiyapata madarasa pia tutashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia wale ambao kwamba tutakuwa wametufanyia, Mwenyezi Mungu awalipe na awawekee malipo yao siku ile ya hesabu. Kwa hapa nasema shukran.
Basi madarasa tulionayo hapa ni mawili. Ili watoto watoshee watahitaji madarasa 6. Kwa hivyo tutafurahi sana iwapo tutapata mfadhili aweze kuyasimamia madarasa 4.
Na kuweza kulifanyia jengo zima ukarabati, tutafurahi sana kwa sababu ni watoto wetu wataweza kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu na kuisoma dini kwa njia ambayo kwamba ilikuwa mzuri, na matunda haya tutayapata kesho, kabla ya kesho. Tunasema kila siku kabla ya kesho, siku ya Kiyama, hapa hapa. Leo baada ya muda tuje uone watoto kama hivi wadogo washakuwa wakubwa, wasoma Qur'ani vizuri, wote wamekuwa mustadha, wamekuwa ni watu wa dini, wamekuwa ni watu wa heshima, wa ihtiram. Wewe mwenyewe ukiingia katika vijiji huku uone watu heshima zao nini, bila shaka utafurahi. Sasa ili lifanyike hilo, ni lazima watoto hawa wapewe msingi wa dini. Kwa hivyo tutafurahi iwapo tutapata mfadhili na estimation inshallah. Fundi baada ya kufanya estimation akitupa inshallah, tutawaambia inshallah gharama ya kuongeza hayo madarasa manne pamoja na ukarabati wa jengo zima kwa jumla ni pesa ngapi, tutawaambia inshallah. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.